Inadaiwa mwenda zake alipata kichapo kutoka kwa maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria kwenye eneo hilo la Namanjalala alipokuwa anatoka kukata nyasi mwendo wa saa 1:30 hapo jana.
Na in this area, in this region, hata council hako hapa MCA hatujapata hata mtu amekufa, lakini tayari tumepata kifo kimoja ya effect ya corona. Sasa ni corona ama tuendelee kuomboleza? Vile mnaangalia. What do we do with the police brutality? Yes sir. Kama hii wacha tukufe corona. Hakuna haja kupombelezana na serikali wakati serikali yenyewe ilitujali.
Ni jambo ambalo limezua huzuni kijijini humo, wakazi wakitoa wito kwa shirika la kutetea haki za binadamu pamoja na idara ya upelelezi DCI na ile ya mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kwa kuwachunguza maafisa waliomuua raia huyo kwa kuwafungulia mashtaka.
Na huyu kijana hachokosingi. Mi kama msee wa mtaa hapa, mimi nimehusunika sana kufamiwa na maaskari, apigwe mpaka hafe kifo chake hivi.
Huyu kijana jameni, anatafutanga tu kukata nyasi na ringa, anajitafutia ndio anapata riziki yake yapataye jameni. Wakati anaenda kwenda kusanya pesa zake, alikutana na maofisa wa usalama, wamewahi kumpiga na ndio huyu sasa ameaga, ameenda. Jamani, tufanyaje?
Watetezi wa haki za binadamu wametaja tukio hilo kuwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu na katiba, ikizingatiwa kwamba maafisa wa usalama hawana budi kuzingatia sheria kwa kuwatoza faini shilingi 1,000 ama kuwatia nguvuni washtakiwa endapo watapatikana na hatia kufungwa jela kwa muda wa miezi 3 ama ghadhabu yote mbili badala ya kuwapiga kinyama.
Na tulikuwa nadhani kwamba kukiwa na National Police Service na National na police community, tulikuwa nasema kwamba hii itawafanya polisi kuweza kubadilisha tabia zao, lakini matendo ambayo polisi wanaonyesha sasa kwa wananchi ni dhuluma. Hii ni uhalifu, ni kama chuki kati ya polisi na wananchi ambao wamechukua nafasi kuwapiga watu na kuweza kuwadhulumu. Tunashutumu vibaya mno.
Tumekuwa tukifanya na kudhibiti mambo ya hii curfew na hakuja kuwa na malalamiko yoyote, na hata wale tu mazungumzo tu ndio wengine wanazungumza, lakini sisi hatujapata hata habari yoyote katika kituo cha polisi.
George Njoroge, K24, Trans Nzoia.